Karibu katika MCL Matukio leo Alhamisi ya Mei 25 mwaka 2017. Kukuletea habari jioni hii ni mimi Susan Mwilo. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi leo imewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Katika bajeti hiyo, wizara imeliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 70.8 ili liweze kutekeleza majukumu yake kwa mwaka ujao wa fedha. Mwandishi wetu Peter Edson ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka bungeni Dodoma.
Akizungumza wakati akisoma hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema tayari serikali imeshaanza kuchukua hatua ya kubatilisha miliki za viwanja na mashamba makubwa.
Wizara imechukua hatua za kubatilisha miliki za viwanja 227 na mashamba 17 kutokana na ukiukwaji wa masharti. Viwanja na mashamba haya yapo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Iringa, Kagera na Morogoro, na mengine yako njiani.
Amesema ili wananchi waendelee kuwa na fursa ya kupata mikopo katika mabenki, wizara yake itaendelea kutoa hati miliki ardhi na hati hakimiliki za kimila.
Hadi kufikia tarehe 15 Mei, wizara imetoa hati miliki ardhi 33,979 na imeratibu uandaaji wa hati hakimiliki za kimila 35,002. Aidha, wizara imeandaa vyeti vya ardhi za vijiji. Katika mwaka wa fedha 17/18, wizara yangu kwa kushirikiana na halmashauri nchini itaandaa hati miliki 400,000, vyeti vya ardhi 1,000 na kutoa hati za kimila 57,000.
Hata hivyo, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani kuhusu ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Wilfred Lwakatare, ametaja chanzo cha migogoro ya wakulima na wafugaji na kuitaka serikali ichukue hatua ya kumaliza migogoro hiyo.
Sehemu ya kuigwa ambapo kutotengwa kwa maeneo mahususi ya kilimo na ufugaji, kutopimwa na kubainisha mipaka ya vijiji, watu wachache kumiliki maeneo makubwa ya ardhi, wawekezaji kutozingatia na kufuata sheria, rushwa miongoni mwa watendaji wa serikali. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaunga mkono kauli ya kamati teule ya bunge kuwa hali ya migogoro ya ardhi nchini isipotafutiwa ufumbuzi inaweza kuhatarisha amani na mustakabali wa nchi yetu.
Mzee Francis Maige maarufu kama Ngosha, anayedai kuwa ndiye aliyebuni na kuchora mchoro wa ngao ya taifa, amehamishiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi vya afya yake na matibabu. Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamis Kigwangalla leo alifika katika hospitali ya Amana ambako mzee huyo alifikishwa jana ili kumjulia hali. Akizungumza na waandishi, mzee Ngosha amesema alichora nembo hiyo akiwa na mwenzake Ali Pangani ambaye ameshafariki dunia. Kwa upande wake, Dr. Hamis Kigwangalla amesema serikali imechukua jukumu la kumhamishia Muhimbili kwa matibabu zaidi kama njia ya kuonyesha kujali mchango wa mzee huyo kwa taifa.
Nikatumwa nije nimtazame mzee huyu na niweze kuchukua hatua za haraka za kumsaidia. Lakini pia jana waziri wa nchi bungeni alizungumzia uwepo wa mzee huyu na akasema serikali itafuatilia kwa sababu mchango wake kwa nchi yetu kwa kubuni nembo ya taifa ni mkubwa na unathaminiwa na ni nembo ambayo itaishi. Kwa hivyo kwa kuwa hatukuwa na taarifa zake na sasa tumepata taarifa, tumeanza ufuatiliaji na katika hatua za haraka haraka, kwa sababu anaumwa, tumeona kwanza tushughulike na swala lake la maradhi aliyonayo.
Mwanasiasa mkongwe nchini na meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Kitwana Kondo amezikwa hii leo. Mzee Kondo ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa Kigamboni alifariki jana katika hospitali ya Hindu Mandal alikokuwa akipatiwa matibabu. Mazishi yake yamehudhuriwa na watu wengi maarufu akiwamo katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa, mwenyekiti wa CUF anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba, waziri wa zamani wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Bakari Mwapachu, pamoja na mwenyekiti wa bodi ya korosho na waziri wa zamani Maokola Majogo. Na katika michezo, beki mahiri wa pembeni wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala ameibuka mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom kwa msimu unaomalizika. Kwa kuibuka mchezaji bora, Tshabalala amezawadiwa kitita cha shilingi milioni 10. Wakati huo huo, Simon Msuva wa Yanga na Abdurrahman Musa wa Ruvu Shooting wamezawadiwa shilingi milioni 5.8 kila mmoja baada ya kuibuka wafungaji bora.
Kila mmoja alifanikiwa kutikisa nyavu mara 14 katika mashindano hayo yaliyoshirikisha timu 16. Msuva alikabidhiwa zawadi yake na Francis Nanai ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mwananchi Communications Limited inayozalisha magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti na pia kuendesha mtandao unaokuja juu kwa kasi wa MCL Digital unaokuletea habari hizi hivi sasa. Na hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi na nyingine nyingi kwa kina, tafadhali wahi nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia usisahau kuwa tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii zitaendelea kukupa mwendelezo wa habari nyingi zinazotokea ndani na nje ya nchi. Asanteni.